Wadau kujeni, kujeni wadau, warembo kujeni. Kujeni hapa warembo, mambo inachemka. Kuna jamaa amedunga mrembo kisu ya roho kwa supermarket akamua kwa sababu ya kitu inaitwa mapenzi. Warembo niliwaambia usiwahi date mwanaume mwenye anakufuatafuata kama kondoo kila mahali hivi, kila mahali anakufuatafuata hivi. Kila hawa wanaume si wanaume wazuri, hao ni wanaume wanaweza kukuua mahali popote, kwa sababu hawa wanaume wako insecure. Unaona? Hawa wanaume wajiamini. Unaona? Ni wanaume wenye wamejaa wivu ya mapenzi. Na wakishaingiwa na wivu ya mapenzi kupita kiasi, huyo ni mwanaume anaweza akakuua wakati wote, kwa sababu kila kitu ukifanya anaona kama umecheat. Ukienda mahali anaona kama umeenda kwa wanaume. Yaani anataka ukuwe slave, anataka ukuwe ni yeye peke yake, huwezi ongea na watu wengine. Sasa nataka muwatch hiyo video uniambie, huyo jamaa ni nini hiyo imemsukuma kudunga msichana wenyewe kisu ya roho? Wanaume wacheni upumbavu. Mapenzi ilazimishwi. Kama dem amekukataa, amekukataa. Wasichana ni wengi kuliko wanaume. Mbona uwe msichana wenyewe kwa sababu ya mapenzi ya ujinga? Mwanaume unafuata mwanaume msichana mpaka kwa supermarket kufanya nini? Wanaume amefuata mwanamke mpaka kwa supermarket unaenda kumua. Wewe unastahili kukatwa shingo ukufe kabisa. Shindwe pepo shetani wewe. Unatoa msichana wenyewe roho kwa nini? Nani amekupatia hiyo nguvu ya uuaji? Hiyo si kitu, hiyo ni kitu tunastahili kukataa na kukemea kabisa. Wasichana pia wako na haki katika relationship. Si kweli sababu wewe ni mwanaume utakuwa unafanya ati hata mkienda kwa supermarket unataka kushautia msichana unafanya hata unamuua kwa sababu wewe ni mwanaume. Mwanaume saa ngapi? Saitan kasia.
Mambo. Upo. Endeleaje?
Unafanya nini?
Kenya ni kubwa.
Kenya ni kubwa.
Lazima watu watembee. Unaendeleaje?
Tunaendelea poa.
Ni vizuri.
Uko huku?
Shughuli tu.
Ah, uko hapa.
Yeah.